Kwa kipindi kirefu waandishi wa habari nchini wamekuwa kiungo muhimu katika kuwasilisha ujumbe wa serikali kwa wananchi. Vile vile, kwa namna moja au nyingine, wameweza vyema kutumia taaluma yao katika kuikumbusha mihimili mbalimbali kutimiza wajibu wake kwa jamii. Lakini pamoja na kufanya yote hayo yenye maslahi ya ukuaji wa taifa, waandishi wa habari wamesahau kuzungumzia ima kujadili kuhusu usalama wao. Mwalimu Doto Kuhenga ni mhadhiri wa Shule Kuu ya Mawasiliano ya Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam SJMC. Hapa anazungumza nasi wakati waandishi wa habari wa mikoa mbalimbali kutoka kanda ya Ziwa wakihudhuria mafunzo ya kujadili usalama wao wawapo kwenye majukumu katika mpango unaofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni, UNESCO.
Na mara nyingi waandishi wa habari wanasahau kuhusu usalama wao. Wakati tunafundisha waandishi wa habari, mara nyingi huwa kuna swali kubwa tunalowauliza au wanalotakiwa kujiuliza kwamba ndio wanaripoti habari mbalimbali, lakini ni habari gani kubwa kuliko maisha yao wenyewe? Kwamba unapoenda kwa mfano kuripoti vita, umejaribu kutathmini kwa mfano kwamba utajilinda vipi pia wewe mwenyewe. Ndio maana nchi zingine zinawaweka, wanasema kwa Kiingereza wanakuwa embedded, wanakuwa sehemu ya majeshi, lakini wao wanakuwa na vitambulisho tofauti, mavazi tofauti, na namna yao ya kujilinda inakuwa tofauti. Lakini vile vile hata wanakatiwa bima kwamba wanajua maisha yao yana thamani kubwa. Kwa hiyo hata kama watapoteza maisha, thamani ya maisha yao inabaki kwa wale wanaobaki. Kwa hiyo tunapoongelea usalama na ulinzi, tunaongelea wafanye kazi bila kwa mfano kubugudhiwa. Lakini sio wao peke yao, hata ndugu zao wasibugudhiwe. Na hili linaenda sehemu nyingi, ni swala mtambuka. Linaenda kwa mfano kwa serikali, kwa maana ya sheria zilizopo zinaweza kuhaulisha vipi, kupromote uwepo wa usalama. Lakini vile vile sera zilizopo kwenye vyumba vya habari, sera zilizopo zinazowapa kwa mfano mikataba ambayo inawapa usalama, mikataba yao iko vipi? Je, wanapewa bima kwa maisha yao? Kwa hiyo haya mambo yote yanahusu usalama wao, na ni muhimu sana usalama wa waandishi kuangaliwa, kwa sababu bila kufanya kazi katika usalama, maana yake pia jamii haipati taarifa sahihi, haipati taarifa kwa wakati na mambo mengine yote. Tunaweza tukafikiria kwa mfano siku ambayo waandishi wanaweza wakashindwa kwenda kazini kwa sababu tu labda hawajapata mishahara. Waandishi wote wasipate mishahara ni sehemu ya usalama wao. Nafikiri kwa sababu hawatakuwa na mishahara, hata familia zao haziwezi zikajiendesha. Kwa hiyo wataenda kufanya kazi zingine. Kwa hiyo hilo ni swala pia la kiusalama. Kwa hiyo usalama unahusu wao wenyewe, vyombo vya habari vilivyowaajiri, serikali na wadau wote ambao wanahusu au wana athari moja au nyingine kwa kazi wanazozifanya.
Lengo la mafunzo haya kwa kifupi sana ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari hususan wa vijijini kuhusu njia bora za kufanya kazi zao kwa ufanisi na salama. Katika kutimiza azma hii, Tume ya Taifa ya Unesco ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo mimi ni kiranja wake, ikishirikiana na wataalamu experts na technical team wa masuala ya habari na vyombo vya habari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, School of Journalism and Mass Communication, wanafanya mafunzo haya kwa waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini. Mafunzo haya yatakutanisha waandishi wa habari kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, na vituo ambavyo mafunzo haya yatafanyika kama alivyosema MC ni viwili: mkoa wa Mwanza hapa kwako na mkoa wa Dodoma. Hapa Mwanza mafunzo haya yanahudhuriwa na waandishi wa habari kutoka mikoa 7: mkoa wa Mwanza kama mwenyeji, Shinyanga, Tabora, Geita, Mara, Kagera na Simiyu. Mafunzo haya ni moja kati ya mlolongo wa mafunzo ya kuwajengea uwezo waandishi wetu wa habari namna ya kufanya kazi zao kwa usalama na kwa usahihi. Mafunzo haya yameandaliwa na Tume ya Taifa ya Unesco kwa lengo la kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na usalama wa waandishi wa habari wawapo kazini nchini Tanzania. Katika nchi mbalimbali duniani, kwa kifupi sana, waandishi wanafanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi. Takwimu zinaonyesha kwamba duniani mwandishi mmoja anauawa kila baada ya siku 5 katika harakati za kutekeleza majukumu yake ya kiuandishi. Kwa nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Sub-Saharan Zone, waandishi 73 walipoteza maisha wakati wakitekeleza majukumu yao ya kiuandishi kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita. Hii ni kwa mujibu wa UNESCO Monitoring Report ya mwaka jana 2017. Aidha, katika baadhi ya nchi duniani, mamia ya waandishi wa habari wanauawa, wanatekwa, wanatishwa, wananyamazishwa, wanadhalilishwa na kuwekwa chini ya ulinzi bila kufuata sheria kwa sababu tu wanasema ukweli na kueleza maovu mbalimbali yanayoisibu jamii. Katika mafunzo haya mtakayopewa leo na kesho, ni matumaini yangu kuwa mtajifunza na kujadili mada mbalimbali zinazolenga kuimarisha uandishi wenu katika mtazamo wa kiusalama.
Lakini pia mjaribu kujadili pia mazingira ya utendaji kazi. Mazingira ya waandishi wa habari haya na usalama wao unakuwa shida sana kwa sababu ya mazingira pia. Kuna baadhi ya waajiri wamekuwa shida. Wanamtuma mwandishi wa habari kwenda kuchukua taarifa, wanamwambia panda pikipiki. Mwingine hana hata kusafiri. Sasa unampa mazingira magumu kwenye sehemu ambayo ni mjini, kuna magari, kuna mtu anaanza katisha katisha ovyo ovyo. Sasa hata usalama wake unakuwa kwenye risk. Na hapo ana taarifa ambazo anakimbia kuwasilisha taarifa saa 4 niwaishe zikatolewe kwenye TV. Anakimbizana na bodaboda. Sasa mazingira haya ni waombe waandishi wamiliki wa vyombo vya habari wahakikishe waandishi wa habari wanapewa mazingira sahihi ya kufanya kazi na kuchukua taarifa sahihi, wakiwa na vyombo vyao, lakini pia wakiwa na usafiri. Lingine ni swala la balance taarifa. Nafikiri nyie ni wanahabari mnafahamu nikisema hivyo ninamaanisha nini. Unapokuwa unaandika taarifa, hakikisha umeicheck and balance. Sio usikilize upande mmoja alafu unaenda kufanya nini? Kuitoa kwa sababu tu ni hot cake. Umeshaipata basi. Upande wa pili hujasikiliza. Kwa hiyo unakuwa hujabalance, na ukipelekwa mahakamani kwa mujibu wa sheria zetu za habari wanakusue. Kwa hiyo mhakikishe kwamba mnaandika taarifa zenu kabla ya kuipublish kwenye gazeti, kabla ya kuiweka kwenye media, kwenye media unakuwa umeibalance. Kama ina tu mtu mmoja basi mna yeye naye ukamhoji. Si ndio? Naamini kabisa hilo mnalifanya na mnazingatia. Kwa hiyo nawakumbusha kwamba mtakapokuwa mnajadili basi muweze kujadiliana juu ya swala hilo.
Lakini vile vile wamiliki nao wana nafasi yao kuhakikisha kwamba wanawalinda waandishi wa habari, aidha kwa kuweza kuwanunulia vifaa maalum, kwa mfano mavazi ya kuweza kuwatambulisha wao ni waandishi wanapotekeleza majukumu yao. Lakini vile vile kazi iliyopo ni kwa waandishi wenyewe kwamba lazima sasa waandishi kabla ya kwenda katika eneo la tukio, kabla ya kwenda field, lazima uwe umeshafahamu njia za kujilinda dhidi ya vihatarishi vyovyote vile, ili kuepusha idadi hii ya kitakwimu ya waandishi kuendelea kupoteza maisha wanapotekeleza wajibu wao. Na kingine ni sheria tu hizi tulizokuwa nazo, sheria hizi kwa mfano sheria ya takwimu na sheria ya huduma za vyombo vya habari, basi iweze kufanyiwa kazi, na kama kuna mapungufu tukae na serikali tuweze kuona ni vipengele gani vina mapungufu ili tuweze kuvisawazisha kuhakikisha kwamba mwandishi anajengewa mazingira yaliyo safi na salama katika kutekeleza majukumu yake.
Hii ni GSengo TV.